Bwana, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia mwalimu na mlinzi wa shule ya Lohila mkoani humo kwa tuhuma za kumpiga viboko mwanafunzi Lawrence mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha 4, kwa madai kuwa ameiba maandazi, ambapo walimshambulia hadi kumjeruhi mwanafunzi huyo. Taarifa kamili inaletwa kwako na mwandishi wetu. Na hii ni Hotu TV, endelea kusubscribe na kutazama taarifa zetu mbalimbali.
Ni tukio la kusikitisha lililotokea kwa mwanafunzi Lawrence Nicholas kidato cha 4 kuiba maandazi matano ambayo kila andazi shilingi 300 katika duka la shule hiyo, na ndipo jeshi la polisi kupitia wasiri wake lilipata taarifa na kufanya ufuatiliaji likibaini kutokea kwa tukio hilo na hatimaye kuwakamata watuhumiwa wote wawili.
Wa shule ya sekondari Loila iliyopo mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya, ambaye anaitwa kwa jina la Peter Emmanuel, huyo ana umri wa miaka 29, na vile vile namshikilia mtu mwingine ambaye ni mlinzi wa shule hiyo anaitwa Haruna Isa, huyo ana umri wa miaka 30. Hao wote ni wakazi wa Iwala. Tunawashikilia kwa tuhuma za kumshambulia kwa kumpiga viboko sehemu mbalimbali za mwili huyu mwanafunzi wa shule hiyo ambayo nimeitaja, ambaye ni mwanafunzi katika kidato cha 4 anayeitwa Lawrence Nicholas mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Mwangake. Ni kwamba tukio hili lilitokea mnamo tarehe 12 Februari mwaka 2023 huko katika shule ya sekondari ya Loila. Mwalimu huyo ambaye nimemtaja kwa kushirikiana na mlinzi wa shule hiyo walimtuhumu mwanafunzi Lawrence Nicholas kwamba ameiba maandazi matano yaliyokuwa kwenye duka la shule, na hivyo waliweza kumshambulia kwa viboko na kumsababishia majeraha sehemu za paji la uso, mkono wa kushoto na magoti yote mawili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga anasema baada ya kumshambulia na kumjeruhi siku hiyo ya tukio majira ya saa 5 kamili usiku walimkimbiza hospitali teule ya Ifisi kwa ajili ya matibabu.
Baada ya kupata taarifa hizo, ilifika maeneo hayo ya hospitali na kubaini kwamba kweli mtoto huyo yupo na anaendelea na matibabu, hali yake inaendelea kuimarika. Lakini pamoja na hayo, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa sasa kumkamata huyu mwalimu anaitwa Peter Emmanuel pamoja na mlinzi anaitwa Haruna Isa. Hao wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na taratibu za mahojiano zinaendelea kwa ajili ya kuona tabia hizi za kujichukulia sheria mkononi pamoja na kumjeruhi mtoto, kwa sababu taratibu wanazifahamu na hatukutegemea kwa mwalimu kama yeye ambaye ni mtu ambaye ni mwelewa na ni msomi anachukua hatua kama hizi badala ya kumfikisha katika kituo cha polisi ambacho kiko hatua chache tu kutoka shule hiyo.
Ameonya jamii kuacha mara moja tabia.